Mtango unafanya hivi. Karani nini? Muteje no mnyo unaijua. Mwai hawa walisomea oh ni CB CBC. Zile zetu ni zile za 844 Millennium. Zile zetu na akina Masi. Sasa ulikuwa tukifunga shule kuna mtu mlikuwa mnasumbuana mnasumbuana, unamwambia tutaonana tukifunga shule, nitafunga na wewe. Ticha, umejua hiyo sasa. Sasa hiyo time ulikuwa unajiandaa vizuri, anything can happen. Sasa kuna katoto kandogo huku kalikuwa kamezoea kukula chakula yangu. Nikipewa tu chakula hivi kidogo twa lunch, katuna tule tulifunikwa kwa plastic, unafungua kifunguo hivi kwa kitambo na kamkebe hapo. Ulikuwa unabeba kakitu na kamkebe na ile ya countdown. Mimi nabeba countdown yangu naenda kuchapwa na mwalimu. Na hiyo time ulikuwa naekea mwalimu hivi unaangalia hapo ndani. Okay, hivi mnafanyanga watoto wenu hivi. Unamwekea hivi akutandike. Sasa huyo mtoto anazoea kuchukua countdown yangu na matope. Shule zilikuwa zile za matope alafu unaleta na countdown. Hiyo ndio punishment yetu ya kuongea kwa class jana ya ku make noise. Sasa mimi na nisikuwanga na shida kila siku kwenda na countdown. Lazima niongee. Kichako. Mimi nilikuwa lazima niongee tu. Nitakutwa tu. Kwa darasa lazima ni kumbe nilikuwa nikuwe pasa. Hata walimu wakuange na discernment spirit. Wenda nikifaa kilikuwa kinanichokoza. Sasa kuna kamtoto kalikuwa kamezoea kuchukuanga matope yangu na kaunda. Mimi naenda kuchapwa kananicheka. Tukaamua sasa siku ya kufunga shule tutaonana. Kamejijaza sababu kwao kulikuwa kuzuri zuri kuliko kwetu. Unajua kuna vile familia yenu inaweza kaa. Sasa njia kwao ni kuzuri zuri kuliko kwetu. Yako sawa, ako na wazazi, ana shida. Mimi nikisoma na mauniform hii imekuwa vile iko hata si ya shule. Yaani wakajua niko na shida na mimi nikajua watanijua. Nikajua kabisa watanipiga na brother yake na mimi niko peke yangu. So hiyo siku vile nilifanya, nilibeba, nilienda nikaokota mawe nikaweka kwa mfuko. Mimi tukienda tu mimi niko na mawe yangu na shule. Mimi niko na mawe. Mimi nataka mimi usilea mtoto katika hii madhabahu na unyonge unyonge, mayai mayai.
Amen. Kabisa. Amen.
Hakuna vitu hatutanunulia kibali. Atiza kushindana hivi. Yaani tu. Kwanza anakuja na tu siku hizi anavunja vunja. Enyewe anavunja. Mimi nikasema leo kitajulikana. Nilikuwa nasikia niko na uchungu hata kama sikuwa na nguvu ya mwili. Vya vile nilisumbuka. So nikabeba mawe nikasema nikiwa na mawe. Sasa nikangojea kuweke ndamu. Ajui nimeweka mkono mmoja kwa mfuko kwa nini? Tukiwekewa mimi sina shida. Unajua mnazungushwa na vijana kama na sasa hivi unapelekwa mbali ukitaka kuuliwa huko Saudi yako na unaweza uawa. Sasa mimi nilikuwa najua I'm not alone. I have a sound of faith. Na sound of faith is mawe. Kaweka sound of faith na nikaweka mkono hapo. Tukawekewa hiyo kitu tunawekewa. Kabla hata kule nilikuwa nimemwekelea mawe ya huku kichwa. Akazunguka hivi nikaona amekufa, nikakimbia. Vile aliona ninaenda kukimbia naye akaamka akakimbia. Nilisimamia kwa geti yao. Nikiwa na korome. Unajua korome ni kazuri. Hivyo ndivyo Kibali alifanya panya mpaka jana. Alisimamia kwa nyumba. Nilikimbiza huyo kijana mpaka kwao. Unajua na staff alibadilishiwa sio, alikataa kukuja. Alikataa kuniogopa. Nikafurahia. Juu kama hisi kunisumbua, kalikuwa kananikula kichwa. Na wacha nikwambie, anything that inakukalia, ukiamini God unaweza ikalia. Wacha ni kutoa mayai.
Yes.
Andu wangai tutige guturi kama na don't love soft soft thing. Please don't.
Thank you.
Please don't.
Yes.
If you do soft soft tu mambo soft, please don't.
Thank you. Kabisa.
This life is not for the weak. It is for the strong. And DJ Afro anasemanga only the strong shall survive. Rrrr, DJ, only the strong shall survive. Na ni ukweli, vita imelimanwa lakini hakukosangi star. Na ule waka ana survive ndiye anaitangwa stari. Hii ni pesa na wewe. Ama nikushike tena, niseme hata kama analala, leo ni tunatoa kwa jina la Yesu.
Hey, Jehovah.
Unajua mimi nakuwa kanabii kandani ndani. Nakuwa kanabii kandani. Nakuwa kanabii. Ku maintain shape. Lazima ufanye kazi mingi sana. Haleluya. Maintain shape.
Unajua, ni wewe unajua kile ulipendewa. So lazima umaintain. So utafanya kazi mingi. RDJ. Hii maisha ni fight. Una fight na kila jambo. Eh? Na mimi napenda hiyo. I love that. Maana I'm telling you for free. This life usipokuwa ready to battle. Hata kule kwenu unaenda. Hata ukienda kufanya hiyo kazi unaenda kufanya huko, you know you are going to do it upon the rock. Inaitwa fight. Vita. Vita. Huu kupona ni vita alipigana. Life is accompanied by battles. I'm telling you, hata kesho utaraukia vita. Mama Kibali kule anaenda ni vita. Hakuna mtu anaenda mahali soft. Alafu kitu kinakuletea mambo hapa. Na mke wako utamwambiaje? Kwanza nilikuwa nauliza mke utamlilia, utamwambia aje? Saa ingine mwanaume hata kukiharibika unatoka tu hata kama hujui kule unaenda, utoka toke karibu. Mimi natokanga hata saa hizi kazi, utoke karibu. Utoke karibu na mama. Wewe enda tu toka karibu. Maana waambie hivyo ndivyo life iko. Alafu mnataka kufundisha watoto wetu wawe nyenje. Watakuwa nyenje. Na mimi unajua kwa nini nakufundisha hiyo? Niligrow. Nilijua maisha nikiwa mdogo. Baada ya kutoka nilijua maisha. Mimi sisemi unajua. Ujue kukauka. Hiyo kiumaga. Kauka. Somebody said when the journey become tough, the toughest become tougher. Matuitaka kuoma. This life is not for you. Haikutafuti kwingine. By the way, haina huruma.
Kabisa, thank you.
Haina huruma, na kama kuna kitu uliambiwa nitarudia, mtaidia haina huruma.
Huruma.
Ndio kama watoto wangu. Hata wale mko hapa hamtaolewa hivyo mnafikiria. Nimejua mna wisdom. Haina huruma. Hamna huruma. Hii life haina huruma. When the going get tough, the goers become tougher. When the going. Si nilikupea kitabu ya notes, hata ulisahau. Yeah. When the going become tougher, the goers become tougher. Hata kwa maombi. Siku hizi vile tunaomba sikudanganyi, si vile tulikuwa tunaomba. Kama next week tutakuwa na maombi, sijui tutafanyaje. Sababu tutaomba, leo tutaomba. We will pray. We will pray. Na mpaka uone watu waseme wasemange, kwani unafikiria hapa tunakula maombi hii? Mimi nakula maombi. Niende macokagiria wega kamera, niende mahoya. Na from Gishagi wakati niliokoka, kitu moja nilifunzwa na nilijifunza ni kuhoya. Sikuwa na hata nikitoka, hata kabla nikuja Nairobi niwaambie, I was a man of prayer. I know what prayer does. To manjuria kaimuriaga mahoya kila siku mko church. Ni ndemera tuthiaga kanitha-inĩ tondu turiaga, niĩ ndiaga mahoya. Know how to reply to them. Ndiaga mahoya. Next week tutaomba mpaka mbingu kama inararuka itararuka. Tusikie. Turiaga mahoya. Weka kwa nyumba. Lakini turiaga. Prayer. Prayer. Niliwaambia Friday kanisa ikiwa na maombi kuitingiza ni ngumu. Kanisa inaombwa mama. Daily kanisa yao onakorwo ti nene haijafika. Unajua sasa tunaenda tu ni katoto tunalea. Ni miezi miaka 3 hatujafika mahali. Church with prayer. Church. Na ukiona pastor na maombi mwache. Usiwahi kubali awe pastor wako. Never. I'm giving you this for free. Pastor wote, he never value prayer and value business than prayer. Do you know there are people who value other business? Tutapatananga Sunday 6. Tuimbe twende. Kuna vitu zingine they need energy from an inside. Unaweza kuwa unaitwa kazi mahali hauwezi vumilia kama wewe si ndani yake. For example, upelekwe kule ndani yake alikuwa. Daniel alikuwa anaomba 3 times per day. Why? Energy. Morning, nilikuwa nasoma kitabu ya Sam jana, mahali Daudi alisema asubuhi na jioni, asubuhi, mchana na jioni nitakuomba na nitakuabudu. Daudi. Nikasoma life ya Daudi prayer. Nikasoma life ya Elijah prayer, life ya Elisha prayer, prayer, Moses prayer, whoever I know prayer, even me prayer. Alafu mtu akuulize, kwani mnakulanga maombi? Eh, nakulanga maombi. Utajua. Ukipata nafasi make it easy. Please, hapa tunaomba kama ndani. Otherwise utaniletea vituko hapa. Unajua kuna mahali tutangojewa, itabidi uwe na something itasimamisha wewe. Usicheze na miaka 3 kukaa mahali hapa, kulipa hii nyumba, all those money. Hiyo ni nyumba sahi tungekuwa na nyumba yetu hapa. 3 years up to today. It's not easy. Na wengi wamekuja.
Hata jipangangeni hivyo. Hata si kukula tu. Na kuvaa. Nataka mvae mkae kama mumeolewa tena. Ita itaiki chini. Mimi hata kama ni nini, afadhali msave. Tutavaa blue and white. Ndio vitambaa zitakuwa hapa blue and white. Onakorwo na hiyo siku nataka nywele. Akima ukikosa ya nywele nitakuweka hizo nywele. Usikuje hapa ukae kama Simon Makonde. Nataka hiyo siku nakaa wow, fair and lovely kama akina mtakaa hapa tu Beyonce. Wakiwaangalia hivi tu Beyonce. Tu, kwanza watoto wetu raundi afadhali kama ni uniform watawekwa, tutawanunulia uniform. Wakae vizuri Mountain of Hope. Kulea watoto waone mase wakikaa hapo wamefanana. White and blue. Hata mimi nitakuwa na hiyo. Tutakaa anniversary itawahi onekana. Tutathithie kona. Nafikiria kumaliza mwaka ni mchezo na vita hizi zote. Hii raundi tutakaa, tutaiweka live ikiwa smart. Screen. Unajua kuna miaka inakuja Morini ananiletea video camera.
Amen.
Tutaiweka vizuri kabisa vizuri hata Mungu akiwa heaven. Ai! Oh, those people deserve. You know the way vile utaonyesha Mungu. Ukionyesha Mungu wewe ni panzi. That's why wana wa Israeli walianguka. They went to spy the land. Hata hakuna mtu aliwauliza, hakuna mtu aliwaita. Do you know they came back saying what? The land that we spied. Hebu niwekee Numbers 33. Numbers. Tunamaliza na hiyo tuabudu. Tumeongea leo Maureen kuhusu anointed with favor. Ile ni Numbers 33. Ile inaongeanga about vile walijiona kama panzi. Iko wapi? 13:33. Something like that. Oh yes. Wakasema tulijiona kama panzi. Na ni Numbers 13 kindly. Na tutasoma wote. Numbers 13 tutasoma wote from 30. Numbers 13 from 30. Are we ready to read this? Hello? Amen. Tessie, how are you? I want us to read now. Numbers 13 verse 30. 1, 2, go. And Caleb stirred up the people before Moses and said, "Let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it." Verse 31, faster, faster. But the men that went up with him said, "We be not able to go up against the people, for they are stronger than we." 32. And they brought up an evil report of the land which searched and the children of Israel, saying, "The land through which we have gone to search it is the land that eats up the inhabitants thereof, and all the people that we saw in it are men of great stature." The last verse. Hey, church iko sawa. And there we saw the giants, son of Anak, which come out of the giant, and we were in our own sight as grasshopper, and so we were in their sight. Kuna mtu aliwaita grasshopper?
Hapana.
What you see yourself is what you will see. Ndio yonaga ndio. Ndio maana mimi hupenda kujijaza kabisa. Mimi ni mtu wa kujijaza hata kama si. Ndio nilikasirika jana Kibali ati akimbizwa na paka. Nilimwambia hii paka lazima uikubali. Let me tell you, history is not when a dog bite a man. It's when a man bite a Ama make history. Hiyo paka nilimwambia utamake sure nilimshika tusimame kwa mlango. Daddy, we. Na mimi nikamwambia anajiwanga, ananyamazaka kamoja. Alichukua kifagio, si hata yeye alitoa energy wapi. Walikimbizana mpaka kwa landlord. Na hiyo paka. Na wewe, enda kabisa. Sikuje kwetu, enda kabisa. History is not when And dog bite a man. Is when oh. Hiyo njia isoneka when a dog. Hiyo kitu na hiyo ndio napenda wakati wa Yesu. Ile mawe ilikuwa inawasumbua, walichukua wakaikalia. Mpaka ukalie huyo mchawi unaitaka.
Amen.
Until umuikalile. Muikalile. Ile maombi tunaomba hapa ni ya kumkalia, aongei tena, aamuki tena, aroge mama yako, lakini ukimruhusu aishi. I think that's why Bible inasema don't suffer a witch to live. Ndiyo anaishi hapa mkalia mama yako. Sasa umeokoka, born again. Pesa imeenda hospitali ni hala. Ni mwalile. Mwabariki kuuza kichaka. Kichaka ya hapa haitauzwa. Pesa itakuliwa na mama yako. I tell you for free. Hakuna kichaka itauzwa. What we will do otherwise tutakalia mchawi. Nipe verse moja alafu niombe ni worship na hawa watu. Nipe Acts of Apostle 28. Hey! Nipe mchawi biũ. Ciana cianyu cioka igakwira mama, hii hali tutaiombea. Mimi sitasumbuka tena na school fees. Mimi napenda Maureen sometimes. Anatoanga ushuhuda wake hapa. Na mpaka anaambia mom, niliambia mom sio hii. Anasimama yeye. Me, I like people who have their decisions. Yes. Yes. Anapeleka decision yake kwa mzazi. Mom, sijui vile tutasoma lakini I will do it. I will be this. Sijui I will be this. Ati akawekwe mimba akiwa na huyu alikwambia hiyo mdomo ikae hivyo. Naomba mdomo ukae hivyo. Mwenye alikulaani, wale walicheka Joseph wakati wa shida, wakaambiwa Joseph slave, Joseph utazaa ukiwa na mshindwe. The same people walienda kutafuta Joseph. They meant it for evil, but God meant it for good. Mwenye atakuongea hiyo mdomo sikatai kurudi. Unauliza kwani ulikaa kigege? Niliongea kuhusu Maureen Mutheu. Mutheu. Hiyo mnakuwanga wazuri sana nyinyi. Ndio maana hatuwezi ona Mungu. The way we live. Enda soma kwa Biblia watu walikuwa wabaya kama Elijah. Elijah, mama moja, sisi mama king, alikuwa anaitwa King Ahaz, something like that. I think ni second King chapter 1. Usiende hapo. Akasema Elijah aende aitwe, imagine, aende amwambie kama atapona ama hatapona. Somebody, enda utasoma tu peke yako Second King chapter 1. Elisha na wacha nikwambie wapendwa, don't let our God to be mocked by the world. I will never, hata kama sina, I will never, hata kwa basi naingianga nawaambia mimi nitahubiri ama commander. Wananisikiza siku hizi na kawoga fulani. Unajua tuko kule tunakaa kama tunatafuta sana, hata watu hawezi kuona the word of God. Ninawaambia mnajifanyanga mnavaa earphones. Kwangu hakuvaa earphone. I will never preach my God na kama gacu. Na kama mtakuja kuhubiri Mungu hapa majaribu ikija, hamtasimamia, msiwahi kuhubiri hapa tena. When test come, remember you preached about it. Stand for it. If it is die, die with it. Die confessing positive. If you preach on that about the faith, no test will come to test you if you can survive by faith. Mtu anahubiri faith, test ikikuja ameacha bwana yake, ameacha mke wake. Na wewe ndio ulisema mtajaribiwa na majaribu kama hiyo. Don't preach it then if you can't practice it. Me, I live by faith. I know that. Na huwezi enda na ile njia naenda nayo, utaenda, utanichukia. Akaenda akasema, enda ulize Elijah kama nitapona. Do you know Elijah alisema aje? If I be a man of God, let the fire. Na hakuenda, walikuwa watu 50. I think some by due respect, nitafutie hiyo. Second King please. Najua ulikuwa umeweka hii Second King chapter 1. Tusitafute kama iko hapo. Please na mniruhusu, tutaenda tutaomba na everything itatendeka. Please. Msichoke hata kidogo, niwapee. Niwapee something hapo. Second King chapter 1. Elijah ndio alikataa. Tunataka kuona walichomeka watu wangapi through the word of a somebody who carry faith with God. Let me tell you, me I have experience with God now. Please pray to know God. Kama umjui, usiende hivi hivi, na kama umjui ngojea mpaka umjue. Tutajaribiwa. Tutajaribiwa. Please, tutajaribiwa. You don't operate because what is in your account. Hata sina na ninajua itapatikana. Mi sina. So you know that. Tutajaribiwa tu. Aya. Okay. Then Moab rebelled against Israel and death. Verse 2.
Wacha niwasomee. Naweza nitumie tusome wote mkatae. And aya tusome sisi sote. And Azariah fell down through a lattice in his supper chamber that was in Samaria and was sick. And he sent messengers and he said unto them, "Go inquire to the Beelzebub, the god of Ekron, whether I shall recover of this disease." But the angel of the Lord said to Elijah, the Tishbite, "Arise, go up to meet." Msomi, msomi. Wewe unafikiria tu vitu zako, wewe uko Facebook. Aya. Go to meet the messenger of king of Samaria and say unto them, "Is it not
Because there is not a God in Israel, that ye go inquire of Baal-zebub, the god of Ekron?
Gear 4.
Now therefore, thus saith the Lord, thou shalt not come down from that bed on which thou art gone up, but shalt surely die. And Elijah departed.
Gear number 5, mlima wa Nyithi.
And when the messengers turned back unto him, said unto them, "Why are you now turned back?"
Verse 6.
And they said unto him, "There came a man up to meet us, and said unto us, Go, turn again unto the king that sent you, and say unto him, Thus saith the Lord, It is not because there is not a God in Israel."
Hiyo wamekwama, ulikula fees.
I started
Inquire of Beelzebub, the god of Ekron. Therefore, thou shalt not come down from
that bed on which thou art gone up, but shalt surely die.
Kumbuka hiyo ingine, verse 9. And he said unto them, "What manner of the man?"
Was he which came up to meet you Show you the one.
Verse 8. Twende tu verse 8. Elijah akapatikana hapo. And he answered
And they answered him, He was an idle man, and
And then
about him,
who is it? It is Elijah the Tishbite, verse 9. Oh, please. And the king said, captain of 50. Haya, tuanze hapo. Story sasa imeanza hapo. And the king said unto him, captain of
He went up to him, and behold, he sat on the top of him, and his
Kuna watu sisikii sauti.
Man of God, the king had said, Come down.
Okay. Hey. Alafu na tena nataka kukuonyesha kitu. And Elijah answered and said to the captain of 50, if
If I be a man of God, then let fire come down from heaven and consume thee and thy And come down fire from heaven and consume him and his 50.
Hata mama mwalimu tusome please. Msomi please. Nimeangalia mama Kibali. Verse 11.
Again also he sent unto him another captain of 50.
Another 50.
And he answered and said unto him, O man of God, thus hath the
Oh.